Mkakati wetu mkubwa umelenga kwenye elimu, maana hakuna njia nyingine. Tumelenga kwenye elimu, na kwa kweli tunaitoa elimu kupitia nyinyi hapa wenzetu, lakini kupitia ziara mbalimbali ambazo viongozi wanafanya kwa ngazi zote, kuanzia kata mpaka mkoa. Huko tunakokwenda, kama itaonekana swala la elimu bado halijakaa vizuri, tutaangalia hatua nyingine. Kama mnavyozijua, hatua nyingine moja ni pengine kuwapanga watu, panga watu. Mfano soko kama lina wauzaji labda 20, tunapunguza. Tunasema soko hili sasa kwa nafasi hizi tunazozitaka litakuwa la watu 10. Mamlaka hayo tunayo na sababu zinaanza kuendelea kujitokeza. Tukifikia huko tunaweza kufanya hiyo. Lakini bado tunaamini kwa elimu, elimu, elimu ambayo wenzetu, uzoefu wa wenzetu huko nchi za nje huko wametumia kabla hawajafikia kwenye kufunga kabisa. Na sisi tunakwenda hivyo. Mimi naamini wananchi wa Kigoma ni wasikivu na wana uzoefu wa mambo haya, kwa sababu tuko mpakani, hatuna mahali pa kukimbilia. Watatuelewa. Na kama mnafuatilia vizuri, kipindi cha mzaha kinaanza kuisha. Kama mnapita pita huko mwanzoni, swala la mzaha lilikuwa linaonekana ndio limetawala. Tunanawa, chakula kiko wapi? Sijui, tutanawa mpaka tuwe mikono kama wazungu, sijui. Lakini sasa sehemu nyingi ukipita mambo hayo ya mzaha yamekwisha. Sasa imebakia ni kwenye utekelezaji. Kama nilivyosema, bado hii swala la kusongamana hili ni tatizo ambalo katika wiki hii ambayo tunaianza wiki ijayo tutalisimamia kwa nguvu kubwa. Ikionekana kujitenga watu kukaa mbalimbali au kununua vitu na kuondoka, kufanya kama kwenda sokoni ni outing, au sehemu ya kwenda kupiga piga maneno. Yako maeneo ya sijui kahawa, sijui watu wanakunywa kahawa sijui mpaka saa 6. Kahawa hiyo unayokunywa wewe vikombe vingapi kutoka saa 12 mpaka saa 6 unakunywa vikombe vingapi? Maeneo ya mabaa, kuna halmashauri na wilaya nyingine zimeshachukua hatua, baa zinafungwa si zaidi ya saa 2. Zita operate kuanzia saa 10 mpaka saa 2. Kama mtu hajatosheka basi achukue chupa akanywe nyumbani kwake. Tayari halmashauri zimeanza kutekeleza hiyo. Kwa upande wa msongamano wa mabaa, sina hakika na mjini hapa, sijamuuliza mkuu wa wilaya wanakwendaje. Lakini mambo ya madisco yameshafungwa, mambo ya night club yamefungwa. Yani kwa mambo ambayo tunaamini mtu asipoyafanya au kuhusika hatadhurika. Tumeanza kuyafunga kidogo kidogo.